Kingine ni hiki kiwanda cha, nilikuwa sitaki kuongea lakini nimeona ndugu yangu Mzava amenitaja pale, na mimi acha niseme. Hiki kiwanda, kuungana kiwanda cha Twiga Cement na Tanga Cement, mimi sioni shida. Hivyo shida iko wapi? Mwenye mali mwenyewe wa Tanga Cement ana asilimia 68 na pointi 8. Hawa mashirika yetu haya ya na hisa ya mifuko ya jamii asilimia 32 na pointi zake kama 2. Anayetaka kujitoa ni yule mwenye asilimia 68, anataka kuuza share yake. Mtu anataka kuuza share yake, tatizo liko wapi? Hakuna shida. Ukisema hivyo kwamba huyu mtaleta competition, kuna viwanda 11 nchi na cha Tanga sasa hivi ni cha 4 kwa uzalishaji, wala sio cha pili kama mnavyosema. Kuna viwanda 11 vya simenti. Hivyo TBL ameshika soko la nchi asilimia ngapi ya pombe? Sikashika zaidi ya asilimia 90. Ukija Bakhresa asilimia ngapi za unga? Zaidi ya asilimia 80. Ukija Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar ndio mwenye kiwanda cha Kagera Sugar, si huyo mtu mmoja
Taarifa.
eh? Kwa hiyo kama
Mheshimiwa Shabiby, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Sekta ya saruji ni moja kati ya non-regulated sectors kwenye nchi yetu, na kwa sababu hiyo kanuni za ushindani kusimamiwa ni jambo muhimu kuliko kitu kingine chochote kile. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shabiby, unaipokea taarifa hiyo?
naipokea kwa mikono miwili, isipokuwa mimi ninachozungumzia tusio tuna hiyo mambo kama hayo. Tunachotakiwa sisi kuangalia, je, Tanga Cement ana klinka nyingi zaidi ya kuvuna miaka 100 pale kwake. Twiga Cement hana klinka nyingi. Kinachotakiwa ni kusimamia kwamba hichi kiwanda kitafanya kazi, wafanyakazi wale hawatokosa ajira. Sasa ni kazi ya serikali, muwe na mikataba ya aina hiyo, kiwanda kifanye kazi na wasije Twiga wakanunua wakachukua ile klinka wakaihamisha. Hicho ndio cha msingi. Lakini cha msingi kusema FCC F ni nini, sasa imekuja kwenye hii cement. Na nataka niulize, hii serikali haina mpango maalum wa kupanga bei? Lazima muwe na wataalamu waangalie, je, uzalishaji wa Tanzania una cost bei gani? Niwapeni mfano kama nchi kama Omani au Kenya tu, nchi mbili tu. Simenti aina yote inayozalishwa, kuna wataalamu wetu, tuna maprofesa, tuna manini huko vyuo vikuu, wako wasomi wataalamu, wanaangalia ina cost bei gani, wakiweka na kodi bei gani, wanaweka na bei ya kuuza ni hii. Hasa kama hii nchi kila mtu akizalisha kitu anauza anavyotaka, basi itakuwa ni balaa. Tusiogope kwa hilo. Tusiseme eti mtu mimi hapa na mali yangu nataka kuuza, eti unaniambia eti peleka kwenye mashindano. Mashindano yepi haya?